Fei Toto GSM uso kwa uso. Baada ya mvutano wa miezi zaidi ya miwili kuhusu masuala ya kimkataba kati ya kiungo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto na Yanga, Jumatatu wiki ijayo huenda ikawa mwisho wa sakata hilo, ambapo anatarajia kukutana na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na mfadhili wa timu hiyo Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM kuweka mambo sawa. Hiyo ni baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuthibitisha mara ya pili kuwa Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na anapaswa kurudi kazini baada ya kukata rufaa akipinga uamuzi uliotolewa awali Januari 6 mwaka huu, ambapo Yanga ilimshitaki kwa kosa la kuondoka bila makubaliano huku akilipa kiasi cha shilingi bilioni 112 kununua mkataba wa mishahara ya miezi mitatu, kitita ambacho Yanga ilikikataa na kumrudishia. Baada ya kamati kumtaka Feisal arudi Yanga, nyota huyo ameendelea kuwa na msimamo wa kutotaka kucheza katika timu hiyo, huku mara ya mwisho akipiga hodi TFF kutaka kuvunja mkataba, lakini sasa anaenda kukutana na Hersi na GSM ili kumalizana kikubwa. Chombo cha habari nchini kilipenyezewa kuwa kikao hicho kitakachofanywa kwa siri kitakuwa na ajenda 2 hadi 3, ambapo ya kwanza ni GSM kutaka kumwagia mkwanja mrefu mchezaji huyo na kuboresha mkataba wake maradufu ili abaki Yanga. Jambo la pili ni kuzungumza na Feisal anavyoweza kuvunja mkataba na kuambiwa kiasi gani cha fedha anapaswa kulipa ili aondoke kwa amani. Katika kikao hicho, Feisal atakutana kwanza mwenyewe na viongozi hao wawili, kisha jopo la wanasheria wake watakutana na upande wa Yanga wakati wao ili kumaliza. Hata hivyo, chanzo chetu kimepenyezewa kuwa vyovyote vile Feisal hana hamu ya kurudi Yanga na hataki kujumuika na kikosi kutokana na vitendo vilivyojitokeza tangu sakata hilo lianze, huku Yanga ikiamini itamtumia GSM kumwagia pesa ndefu kumshawishi mchezaji huyo abaki mitaa Jangwani. Na nukuu kilichozungumzwa, inaonekana tajiri GSM bado anamhitaji Fei, ndio maana ametaka wakutane kuongea na yupo tayari kumlipa pesa anayotaka ili asiondoke. Ila hapo hapo Fei mwenyewe hataki tena kubaki Yanga na atatumia kikao hicho kutoa dukuduku hilo na kuomba msamaha ili wamwachie kiurahisi. Tunatarajia kikao hicho kitakuwa cha mwisho na kutamatisha kabisa ishu hii, kilieleza chanzo hicho. Nikiendelea kunukuu, nasema kwamba upande wa mchezaji upo tayari kulipia mkataba uliobaki pamoja na faini ya kutokuwepo kambini kwa kipindi chote hicho ambacho hakuwepo, kilisema chanzo hicho. Kama Fei ataruhusiwa kuvunja mkataba, huenda akalipa pesa zaidi ya shilingi milioni 112, na pia kama atakubali kubaki atalipa mara 3 hadi 4 ya mshahara wa shilingi milioni 4.7 anaolipwa kwa sasa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.